Katika bajeti ya mwaka huu kama mlivyosikia kupitia kwa Waziri wa Fedha, hizi sekta za uzalishaji zimepewa pesa za maendeleo nje ya ile bajeti ya serikali katika kukuza uzalishaji. Kwa hiyo sisi sekta ya uvuvi ni wanufaika wa hilo. Kwa hiyo kuna pesa ambazo tutapewa nje ya bajeti ambazo zimelenga kabisa kuongeza uzalishaji katika maeneo yetu, na pesa hizi nyingi tumezipeleka katika maeneo mawili makubwa. Kwanza tutanunua vifaa vya kisasa ikiwepo maboti kwa vikundi vya wavuvi wadogo wadogo nchi nzima, ukanda wa bahari na ukanda wa maziwa yote. Nataka katika hiyo tutashirikiana na mabenki. Hela zitaingizwa benki kuangalia namna bora ambazo tunaweza tukawapatia bila riba wale wavuvi wetu ili waweze kuzalisha. Lakini vile vile pesa hizi tumezipeleka katika eneo la uzalishaji wa samaki kwa kutumia vizimba, kwa sababu hili ni eneo ambalo kwa miaka ya hivi karibuni tumeona linatuongezea sana uzalishaji wa samaki, hasa kupitia ziwa Victoria, lakini vile vile maziwa mengine Nyasa na kule Tanganyika. Kwa hiyo tutazipeleka vile vile kwa vikundi vya uzalishaji wa kutumia vizimba ambavyo vimeundwa, vipo katika mikoa ile ya kanda ya ziwa, lakini mikoa ya kanda ya ziwa Tanganyika na kule ziwa Nyasa. Kwa hiyo nimewaasa tu wafanyakazi kwamba hizi pesa za maendeleo kwa ajili ya hayo hizi shughuli mbili za uzalishaji kwenye maji ya asili kwa kutumia maboti na pamoja na uzalishaji kwenye vizimba, ni kwa mara ya kwanza tunapata pesa nyingi. Tuna idea kwamba zinaweza ikawa karibu bilioni 60 hivi. Kwa hiyo niomba tu kwamba wasifanye kazi kwa mazoea, wafanye kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba zile pesa zote tunazitumia na zinaleta matokeo yale ambayo tumetarajia.
Kikao hiki kimeshirikisha maafisa wafawidhi kutoka katika kanda zetu, lakini pia tuna wakuu wa vituo mbalimbali wamekuja kuhudhuria. Kwa hiyo hawa watakapotoka hapa, kwa elimu ambayo watakuwa wameipata hapa, wataenda kutekeleza majukumu yao vizuri kuhusiana na wavuvi. Na jukumu letu kubwa la sekta ya uvuvi ni kuhakikisha kwamba sekta yetu ya uvuvi inakua. Kwa hiyo hawa ambao wako hapa, wawakilishi kutoka katika hiyo mikoa, wakirudi kule, hii elimu waliopata hapa wataenda kuitumia vizuri sana, na sekta ya uvuvi itaenda kukua na kupaa zaidi.
Serikali imekuwa ikiweka msisitizo sana kwenye kuwezesha sekta ya uvuvi ili sekta ya uvuvi au rasilimali za uvuvi na shughuli za ukuzaji viumbe maji ziweze kuwa na mchango mkubwa zaidi katika uchumi wa taifa letu. Wadau wetu kwa maana ya wavuvi, wakuzaji viumbe maji, wachakataji na wadau wengine wote ambao wapo katika minyororo ya thamani ya uvuvi na ukuzaji viumbe maji, tuendelee kufanya kazi kwa bidii.